Huwezi iondoa. Mwanadamu huwezani na dhambi, mwanadamu huwezani na shetani.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Dorcas Kambale kutoka Kenya Assemblies of God Tausa Voi, na ningependa kuwashukuru wale wote wanaotufuatilia, wanaofuatilia channel yetu ambayo ni @WilsonKambale6099, ukaweze kubarikiwa pamoja nasi. Ningependa kukukaribisha ukaweze kulike, kushare and subscribe so that tukapate kueneza injili hii kwa mataifa yote, na Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu katika jina la Yesu kwa kipindi ambacho kinachokuja sasa ambacho ni cha neno la Mungu.
Asubuhi tulikuwa na hotuba ya Mlimani Part 2. Jumapili iliyopita tulikuwa na hotuba ya Mlimani Part 1. Wakati ya ibada kuu nikataka kuanza hotuba ya Mlimani Part 2, lakini nikaenda kwingine na nikaacha mwenyewe afanye kazi yake, na tunaendelea vizuri. Amen. Kama wewe unafuatilia utaona kwamba nilitaja maandiko mwanzoni, lakini sikuyatumia kulingana na mwenye kazi alivyo. Najua ukiwepo unaachilia Mungu afanye kazi yake, na kwa sababu tunaamini ni Mungu anayenena na maisha yetu. Kwa hiyo kwa wale walikuwa asubuhi, tumeendelea hotuba ya Mlimani Part 2, tunaingia na hotuba ya Mlimani Part 3. Katika kitabu hicho cha Mathayo leo kidogo kuna watu walioanguka mtihani wakalichelewa sana. Naamini mmeteleza tu na hamjaanguka. Jumapili ijayo nafikiri mtakuwa vizuri. Verse 17, Matthew 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa Yesu anaongea analinganisha Torati ilivyokuwa inasema na vile yeye anasema, na anaeleza ya kwamba hakuja kuitangua, hakuja kuiondoa, hakuja kuibatilisha, bali amekuja kuitimiza. Vile ilivyokuwa inasema, yeye amekuja na kutilia mkazo zaidi ili kumsaidia mwanadamu kushinda uovu. Wakati ule damu ya wanyama ilikuwa inafunika dhambi, lakini damu yake Yesu haifuniki, inaondoa. Torati ile ilikuwa inafundisha ukitenda dhambi, njoo na mbuzi, maovu yako shikilie kichwa cha ile mbuzi na matambiko yafanywe au ibada ifanyike, alafu mbuzi aachiliwe. Lakini sasa Yesu Kristo amekuja mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye huchukua na kuondoa. Kwa yeyote atakayejipeana kwake, dhambi inaondolewa, apate ondoleo la dhambi Sio kutokana na bidii aliyofanya, bali kutokana na kujitambua kwake asipoweza kujisaidia na kujiachilia kwa Yesu, Yesu anayeondoa mizigo na kuweka huru mtu atakaye kuja mbele zake. Kwa hiyo anaendelea kuzungumza, Torati iliongea hivi na mimi nasema hivi, si kwa kuondoa ile, lakini natilia mkazo kwa sababu ninakuja na nguvu itakapokubaliwa ndani ya binadamu inaweza kufanya kazi ndani ya mtu huyo. Sasa anaendelea kuzungumza pale Bwana Yesu anasema mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha mtu hivyo. Kuna wale ambao wanavunja alafu wanafundisha hivyo, na wale ambao wanasema sheria iko kwa ajili ya kuvunjwa. Hizo ni sheria za duniani, lakini sheria ya Mungu haijaandikwa pale ili ivunjwe, imeandikwa pale ifuatwe na mwenye kufuata apate kuishi. Nafikiri Ijumaa tuliona hiyo ya kwamba mtaitii sheria yangu mpate kuishi, mkiivunja ni nyinyi mtakufa. Ni mimi nijitahidi, amesema nini Bwana, ili nipate kutimiza anachokisema nifaidi mimi. Kwa hiyo Yesu anakaa na wanafunzi wake, anawazungumzia, anawaambia, najua kuna vile mulizoea Torati inasema, lakini nataka munisikize kwa makini. Torati hiyo yote ilizungumza habari zangu kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo mimi Yesu nimezungumziwa, na wale wote wanaodai ya kwamba wanafuata sheria bila kuniheshimu mimi ni kazi bure, kwa sababu huwezi kuifuata Torati wakati umemkataa anayezungumziwa. Tunaona uzao wa mwanamke umetajwa kwenye kitabu cha Mwanzo, ni Yesu anayezungumziwa. Wakorintho inatutajia habari ya ule mwamba ambao uliopigwa ukatoa maji, ulikuwa ni Yesu, mwamba uliowafuata. Inazungumza ile kijiti kilichotiwa ndani ya maji yakawa matamu, ni ishara ya msalaba. Inataja katika Agano Jipya wakati ambapo Abrahamu amepokea wale wageni watatu, mmoja wao alikuwa ni Mungu ambaye ni Yesu katika kivuli. Tunaona wakati ambapo Shadrach, Meshach na Abednego wametumbukizwa kwenye tanuru ya moto, kuna mtu wa nne. Maandiko yanasema mfalme akaangalia akasema, hatukutupa watu watatu, mbona kuna wanne pale? Na huyu wanne anaonekana kama mwana wa miungu. Akatumia lugha ya miungu kwa sababu alijua mambo ya miungu, lakini kwa uhalisi wa mambo aliyekuwepo alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu hakuanza kwenye kitabu cha Mathayo, alianza mapema mno, kwa sababu yeye amekuwepo katika uumbaji, amekuwepo before uumbaji, maana yeye ndiye aliyeumba. Kisoma Yohana mlango wa kwanza inakuambia tu ya kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na neno likafanyika mwili. Na pasipo yeye neno hilo hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo likafanyika mwili, ni Yesu. Kwa hiyo mambo yanaumbwa pale, Yesu amekuwepo. Sasa Yesu anazungumza na wanafunzi, kama mnavyoibeba Torati, nataka niwasahihishie mambo, na maana anaanza kuzungumza nao, anawaambia si kuja kuipangua wala kuitangua. Anasema bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kuna kitu kimezungumziwa pale ya kwamba haki yetu sisi waokovu isipozidi wale waandishi na Mafarisayo. Wao walikuwa wanaisoma na wanang'ang'ana kuifanya, lakini hawakuweza, kwa sababu mapenzi ya Mungu hayawezi kufanyika kwa juhudi za mwili, mpaka Roho Mtakatifu aingie ndani ya mtu ampatie uwezo maalum Kuweza kukutana na dhambi na kuishinda. Haleluya! Mwanadamu akiwa plain hawezani na dhambi, hawezani na shetani, anahitaji nguvu ya ziada ambaye Kristo Yesu alikuja akiingia ndani ya maisha yetu akatugeuza kuwa mtu mwingine kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, na kwa njia hiyo tuushinde uovu. Kwa hiyo anasema Yesu ya kwamba maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi waandishi na Mafarisayo, haki ya muokovu inastahili kwenda zaidi ya watu wa dini, watu wa dini ambao wanafuata kengele, wanafuata ratiba iliyosukumiwa kwao, wanafuata mahimizo, wanafuata ratiba zilizopangwa. Mtoto wa Mungu anazipita hizo. Kitambo asomewe Torati, mtoto wa Mungu Torati yake imeandikwa moyoni. Huhitaji kama nilivyosema kutoa ushahidi ili kupruvia watu, kuthibitisha watu kwamba hujakosa. Hapana, ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu yu ndani yako, anakusaidia wewe, anakupa neema ya kusema hapana kwa yale yasiyofaa na kufuata yale yanayostahili, pasipo kuwekewa sheria na kanisa na kuambia kwamba hapa usipofanya hivi hatukukubali, usipofanya hivi kwa kanisa hili hatukukubali. Mtoto wa Mungu amevuka hapo. Mafarisayo kitambo waseme ya kwamba tunastahili kuoga mikono mpaka viwiko ndio tule. Unajua, Mafarisayo waliambia Yesu ya kwamba wanafunzi wako wanatushangaza, wanakula chakula pasipo kuosha mikono mpaka viwiko. Kulingana na wao wamefundisha hivi ya kwamba hiyo hali kula hivyo na uchafu inawatia unajisi. Alafu Yesu akawaambia wanafunzi wake pia walimuuliza hilo swali, mbona hali iko namna hiyo? Akawaeleza, akawaambia ni zaidi ya kuosha mikono, ni zaidi. Torati haiingii moyoni, Torati inafunika, lakini Yesu Kristo anaingia mpaka moyo wa mtu na kuutibu na kubadilisha. Anayeniamini mimi, chemichemi ya uzima inatoka ndani yake. Akiingia Yesu ndani ya moyo wa mtu, anautengeneza ule moyo, alafu anauachilia uanze kutoa mazao yanayotoshana na yeye. Ni ile mbegu iliyopandwa ndani ya ardhi ndio inamea, magugu yanatolewa, ngano inapandwa, unangojea ngano imee. Kwa hiyo Yesu anaingia ndani ya moyo wako, analitengeneza hilo kanisa. Kumbuka Yesu alipoingia kwenye ile hekalu akakuta limeharibiwa, limepewa matumizi yasiyostahili, watu wanauza, wanafanyia biashara pale ndani. Yesu Kristo akaingia, akachukua kikoto, akawafukuza wale watu, akapindua meza ya biashara, akaziharibu, akasema nyumba ya Baba mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, imepaswa kuwa nyumba ya sala. Ni hekalu la Roho, ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Shetani anatangulia kuliiba na kuifanya kuwa lake na kuipatia shughuli zisizomtukuza Mungu, na anauzoesha huo mwili wako mambo ya dunia hii. Ila Yesu anapokuja anakuangalia, anasema hili imepaswa kuwa hekalu la Mungu, ninaingia ndani yake na kufuta kile ya biashara haramu, alafu niweke shughuli zangu mwenyewe. Akasema nyumba ya Baba imepaswa kuwa nyumba ya sala. Humo ndani yako kunastahili kuwa kunafanyika ibada ya Mungu. Yesu Kristo akiingia ndani yako na kurekebisha hekalu hilo na kulirudishia matumizi halisi yaliyonuiwa na Mungu mwenyewe, kunakuwa na ibada pale ndani. Unapokuwa na ibada pale ndani, unaanza kuzungumza kilicho ndani yako. Tayari uponyaji umefanyika. Hahitaji mtu kukuwekea sheria na kukwambia ukiongea hivi utaenda ndani, ukiongea hivi utaenda ndani. Haitatokea unene hiyo vibaya uwekwe ndani, kwa sababu ndani hakuna mbegu hiyo. Amen. Kwa hiyo akiingia ndani ya mtu anaugeuza utu wa mtu. Unaponyenyekea kwa Kristo anakushughulikia kama tunavyoimba, Na kusema, Bwana, mimi ni udongo, nifinyange. Hapo awali nilikuwa nimejiumba au nimeumbwa visivyo na shetani akaniunda udongo ambao sio wa kutukuza, lakini nimekuja sasa unicrush, uniumbe upya, unitoe umbo unalotaka wewe. Kila mmoja atakaponitazama aone utukufu wako Mungu. Sasa hapo ndio mwokovu anampita mtu wa dini kwa kupeana moyo, kwa sababu watu Mafarisayo waliofundishwa Torati wao wanasoma, wanang'ang'ana kufanya kwa nguvu zao, lakini inawashinda. Wanang'ang'ana wasionekane wameshika, lakini ndani ya mioyo hali ile iko halisi. Inasema hivi 21. Sasa naanza kuchambua taratibu. Kwa mfano 23 na 21, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. Hiyo ni ukisoma katika Kutoka 20 verse 13, 21 verse 12. Nasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua inampasa nini? Hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake imempasa baraza, na mtu akimwapiza imempasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane na kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Sasa angalia vile inasema mstari wa kwanza wa 21 kwamba kwanza usiue. Kutoka inasema hivyo, usiue, ukiua imekupasa hukumu. Yesu anaingia zaidi na kusema acha kuua, kwamba sasa umeonekana umekamata mtu ukanyonga, au umepiga mtu na rungu ukaua, kama vile Kaini alifanya Habili. Hayo ni matendo ya nje, na hiyo ndio sheria inangojea ione. Ndio sababu sheria ya duniani inasema ni nani aliniona? Mtu anasema ni nani aliniona? Kwa hivyo sheria ya nchi na sheria ya Torati ina deal na kuona. Nimemuona kabisa akiiba, akichukua, mimi ni shahidi. Na kama una video chukua video, ndio hii. Anakana mtu CCTV namtoa, ndio huyu, huyu ni nani? Huyu ni wewe. Sasa pale ndio hukumu inachukua nafasi, ushahidi ndio huu. Na wengine wanaachiliwa huru, sio kwa sababu inaonekana, sio kwa sababu hawakufanya, sio kwa sababu imethibitisha hawakufanya, lakini kwa sababu hakuna kilichoonekana ili uhukumiwe. Na kwa njia hiyo basi sheria haina haki, haina haki, kwa sababu sheria ikiwa haina nguvu za kumshika mtu akifanya, ina maana siku zote itakuwa inamwachilia huru mtu muovu. Ametenda, lakini kwa sababu ushahidi umefutwa au hakuna, anaachwa huru mtu asiyestahili kuachwa huru. Sio kwa sababu yuko innocent, ni kwa sababu alitenda, kuonekana ndio hakuonekana. Hiyo sheria mbele za Yesu ambaye ndiye mwanasheria mkuu, yeye ndiyo Mungu mwenyewe, anataka kuingia ndani ya moyo wa mtu ambaye atatekeleza haki isiyotegemea kuonekana kwa macho. Sasa anazungumza pale Yesu anasema, unasikia inasemekana usiue, na mtu akiua inampasa hukumu mpaka mthibitishe ameua ndio ahukumiwe. Lakini sikiza, mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu. Hujamgusa, lakini una kinyongo ndani, unamkasirikia. Na maandiko yameeleza ya kwamba mtu anayemchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. Biblia imesema hivyo. Kwa hivyo sheria ya nchi, Torati, pia inangoja ione umenyosha mkono ndio ipate mahali pa kusema ehe, nimekushika. Lakini Yesu hata kabla ya kunyosha mkono ameona moyoni mkono umenyoshwa. Kitambo mtu aanguke, Alianguka moyoni kwanza. Kitambo mtu anyoshe mkono aibe, moyoni aliiba tayari. Sasa Yesu anaingia kule moyo, anahukumu dhambi inayoonekana moyoni. Kumbe kuna vile tunaweza kuwashangilia watu, lakini kwa Mungu hawapo, kwa sababu kwetu hatujaona wakifanya kitu, lakini kitambo nyinyi muone in the spirit vitu vimefanyika. Na ndio sababu maisha ni spiritual, life is spiritual, na Mungu anaangalia ni kitu gani kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Mbele za macho yetu tutaona nyinyi mko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu anaona watu tofauti kabisa. Tukianza kujibeba katika mtazamo wa kiroho, hapo ndio tumefaulu, kwa sababu dhambi yangu ninaanza kudili nayo rohoni before itokee katika manifestation. Kwa hiyo ikiwa nitafaulu kuing'oa kutoka moyoni, basi hakuna siku mtanipata kwenye dhambi hiyo, maana moyoni haipo. Sasa Yesu hakuja kuondoa torati ilivyosema mtu asiue, bali alikuja kudili na roho iuayo. Mtu unayetembea naye hivi, lakini moyoni mwake alikuwa kitambo. Hiyo ndio Mungu anadili nayo. Anataka kumtengeneza mwanadamu, amsafishe, amfanye ndugu kuwa safi. Wale tulikuwa asubuhi tuliona, wale wenye mioyo safi ndio watamwona Mungu. Hujanigusa, lakini moyoni mwako mimi si kitu. Anaangalia hiyo. Kumbuka wakati ambapo David alikuwa na dance, Biblia inasema ya kwamba mke wake Mikali binti yake Sauli akamdharau moyoni. Kumbe unaweza kuishi na mtu anakudharau moyoni, na wewe unaishi kumsifu siku zote. Ni mnyenyekevu huyu ndugu, ni mpole, hatakuwa na maneno. Ungefunguliwa moyo wake ujue jinsi ulivyo mweusi, utashangaa sana. Hypocrisy ya kwamba kwa juu niko safi, niko na nguo nyeupe, lakini moyoni sivyo. Sasa mimi, Yesu anasema sikuja kushughulika na jinsi ulivyoonekanavyo. Mtu sio muonekano, mtu ni yeye alivyo. Haleluya! Mtu sio muonekano, ni jinsi alivyo. Unajua jinsi alivyo, jinsi ulivyo ni kiroho, haionekani, lakini inavyoonekana sio wewe. Ndio maana mtu anavaa nadhifu Jumapili wakati wa harusi na kwa sherehe za kila aina, kila mmoja huvaa nadhifu, lakini wewe unaona hao watu sio wale unaona hao wakitoka wakianza matekelezo ya maisha yao, ndio unajua huyu mtu ni nani. Unaweza kuwa kutembea na mtu lakini sio huyo. Sasa Yesu alikuja kudeal na mtu halisi, kwamba akikushughulikia moyoni, juu ni kazi rahisi, kwa sababu unatoa upendo ulio moyoni. Akiua chuki kutoka kwa moyo, unazaa upendo moja kwa moja. Lakini ukifuta chuki hapa juu na shina liko ndani, ukifuta chuki hapa juu unasema nimesafisha, hakuna, lakini shina liko ndani na liko bichi, kwa harufu ya maji linachipuka machipuko yake. Utang'ang'ana sana kufyeka juu, unafyeka, nimemaliza. Baada ya mvua kunyesha kidogo limetokea tena mti, kumbe bado upo, kwa sababu hukung'oa. Sasa Yesu amekuja kuingia mpaka mizizi, na mizizi inapatikana moyoni. Aingie ang'oe pale, alafu anafanya mtu kuwa safi. Ndio maana akusema aniaminie mimi, chemichemi ya uzima zinatoka ndani yake. Maana ninaingia ndani na kukutengenezea chemichemi mimi, alafu naanza kutoa yale ninayotoa mimi. Sasa uuaji wako hautafikia hata unyoshe mkono, maana hata cha kukutuma ufanye hivyo. Chanzo cha aina hiyo nimeng'oa. Amen, nimeng'oa. Wewe endelea kuzungumza pale, tumesoma vizuri. Verse 27 anaongea kitu kingine. Mmesikia ya kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake, na mshahara wa zinaa ni mauti. Ina maana kuna watu tunaweza kukaa nao, hajawahi kugusa mke wa mtu wala mume wa mtu, ameokoka ndugu, Halafu uone ya kwamba mbele ya Mungu atupwe jehanamu. Angalia jinsi ilivyosema ya kwamba amuonaye pale mstari wa 22, bali mimi nawaambieni kila amuoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake imempasa baraza. Verse 22 kwa Kizungu, but I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whosoever shall say to his brother, Raka. Raka means thou fool, we mjinga. Raka. La Kiswahili imeleta tofauti, imeweka vingine pale, kumfiolea. Sawa. Na mtu akimfiolea ndugu yake imempasa baraza, na mtu akimwapiza inampasa jehanamu ya moto. Ehe. Now whoever says to his brother, raka, meaning thou fool, we mpumbavu. That is a Hebrew expression of murderous anger. Inasema ya kwamba ni hasira ya Kiebrania ya kuua kabisa. Yaani sikia kwa Kiebrania anakuita a fool, huyo mtu tayari amekuua mbele za Yesu. Shall be in danger of the council ama Sanhedrin. But whosoever shall say thou fool shall be in danger of hellfire. Mtu akwambiaye mjinga wewe hufai, ametoshana na muuaji. Unaambia ya kwamba imempasa jehanamu. Sasa sikia, mbele za macho yako unasema huyu mtu, unasikia watu wakiambiana you go to hell, rot in hell. And I was wondering, does someone rot in hell? Hivi pale jehanamu kuna kuoza kweli? Kama ungekuwa unaweza kuoza inakuwa hell, kuoza. Lakini hakuna kuoza, unakuwa hai ukichomeka. There is no rotting in hell. You cannot rot in hell. Wanaambiana rot in jail, rot in jail. I wonder kama wanakufa jela alafu wanaacha mpaka wanaoza. Lakini ni lugha tu ya mtu kuexpress hasira yake, jinsi alivyokuchukia na jinsi hufai. What the hell do you think you are? Yani anataka kuite kile kibaya zaidi ndio asikie ameridhika moyo wake. Mtu aina hiyo inampasa hukumu ile inatolewa kwa muuaji, ile hivyo tu tayari wewe umemaliza. Sasa Kristo anaingia, anakuona muuaji kabisa. Wewe unaenda kumwambia, Yesu, mbona unaingia muuaji? Nilishika, nilijicontrol. Mimi nilishika mtu mimi nilishika, mimi mbona niligusa mtu? Hiyo ni kwa mahakama yenu ya nchini. Hiyo ndio mnaulizana. Nilikuwepo, sikuwepo, basi ushahidi umekosekana. Kwa Mungu moyoni unachemka hiyo. Kwa hiyo kwa sheria yangu mimi Kristo naingia ndani zaidi. Unangoja mpaka mtu aguse, kumbe moyo utazamapo huyo mtu anastahili kutubu dhambi hiyo apate kusamehewa. Ikiwa unaishi maisha ya kusema kwamba sijaenda kwa mtu, sijagusa, sijaiba, haipasi kutubu, Yesu anaangalia tu moyo wako unazungumza nini. Anaona moyo umejaa tayari hiyo, anaona hazina tayari imejaa mambo hayo. Na kwa sababu Yesu anashughulikia moyo, anauangalia moyo uliojaa haya, hata kama kinywa hakikufanya, hata kama mkono haukufanya. Sasa huyu moyo, na moyo ndio mtu mwenyewe, ataenda wapi nikimwacha hali hii? Ndio maana tunaambiwa ulinde moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Hauhitaji kulinda kinywa. Moyo ukishalindwa ukiwekwa sawa, kinywa hakina maneno. Because kinywa chako ni waiter. Ni waiter tu. Unajua waiter hapiki. Labda wewe ni hoteli, hoteli ni yako, wewe ndio kila kitu. Ndio uko jikoni, ndio waiter, ndio kushika pesa. Labda ya aina hiyo. Lakini ile iliyotimia vizuri, wapishi hawatoki kule, wako ndani. Kuna hao walio nje wa kupeleka chakula kwa wateja, na kuna mwenye pesa pale wa kupokea hela. Sasa kinywa ni waiter tu, na waiter ana serve kilichopikwa, kikiwa na chumvi nyingi ni huko ndani kulivyopikwa,
Kikiwa kana mafuta mengi, akilalamika mteja chakula kina chumvi nyingi, ripoti inapelekwa mahali kunapikiwa. Waiter si yeye anahusika, mdomo wako ni waiter tu, anachukua kilichopikwa moyoni na kusafu nje. Sasa ukitaka hoteli yako iwe na ubora vizuri, unashughulikia mapishi pale ndani, maana sifa ya hoteli au sifa ya mgahawa ni utamu wa chakula chake na ubora wa chakula chake. Kwa hiyo unaweza kupiga rangi nzuri kwenye mgahawa wako, rangi nzuri, viti vya kifahari ni vizuri. Mtu anapoingia pale anangojea kitakachotoka jikoni kije mezani. Kikiwa ladha mbaya, huyo mteja hatakumbuka hiki kiti ni kizuri, akiletwa chakula gani, hatakumbuka meza ni ya formaika wala nini, hatakumbuka hiyo yote. Chakula ndio kinaongea. Kumbe tunaweza kuboresha sehemu zingine ambazo hazina thamani, hazitatupatia jina. Chakula kikiwa kibaya kwenye mgahawa wako, basi utabaki hapo na rangi yako rembo na hoteli yako ya viti vizuri, lakini chakula kibovu, mtu haji kuketi, anakuja kula. Sihitaji unavyoonekana, nahitaji unachotoa. Ndio maana Yesu akasema ni kile kinatoka ndani ya mtu kinachotia mtu unajisi. Unapata sifa nzuri au mbaya kulingana na kile unatoa. Nampenda yule dada ana maneno ya kutia moyo. Nampenda yule ndugu ana maneno ya Mungu, ana maneno ya uzima. Ni maneno yaliyotoka. Lakini ukisema nampenda yule ndugu anavyovaa, anayekusikiza bado amebaki na swali, bado hujamkamilishia, hakuna kitu unaongea. Mama, ninataka kuoa, nimepata msichana na nampenda sana nywele yake, nywele yake jinsi ilivyo naipenda. Mzazi mwenye akili anangojea what next. Napenda tu alivyoumbwa, napenda tu anavaaga smart, anajua kuvaa huyo msichana. Anayekusikiza bado anangojea, bado hujaongea kitu, maana hiyo bado hakuna mke umetaja hapo. Hata siku ya harusi anapambwa kweli kweli na watu watamsifia kweli kweli, ameoa yule ndugu, ameoa mwanamke mrembo, malaika. Nakwambia, walio na akili wanakusikiza tu, ni vizuri. Bado mtu halisi sio ile mmeona siku ya harusi. Mtu halisi ataonekana nyumbani kwa mwenye kumuoa, anaenda kutokea pale wanapokaa. Ndio sasa mtu aonekane jinsi alivyo sasa. Huyu ndio mwenye ripoti anaweza kutoa, nilioa, niliangukia ama niliangukiwa. Maana nilivyo nionekanavyo sivyo nile nilivyo. Sasa Yesu anadili na mtu, kumnyoosha mtu na kukutengenezea mtu sio muonekano. Dunia inang'ang'ana na muonekano wako, inajua kukujaza mabonde vizuri. Uso wako una chunusi chunusi, dunia inajua kukupaka vitu welaini. Kuna vitu umepunguka katika mwili wako, teknolojia ina jinsi ya kukujazia na ukae umejaa, si ndio jamani? Na wakati mwingine nasikia kuhurumia wanaume wenzangu jinsi ambavyo wanaweza kuoa uongo. Yaani unaoa mtu aliyetengenezwa. Ikiwa ni mtu wewe wa kuangalia muonekano katika shida, maana siku hizi wadada wametengenezwa. Ana upara lakini hutawahi kujua, amefunikwa siku zote. Uso wake una chunusi zimefunikwa siku zote, hautawahi kuziona. Kuna vitu vingine hakuumbwa navyo, amefaulu kujijazia. Hana amefaulu kujijazia, hana amefaulu kujijazia. Sasa unasema hivyo nataka kupeleka nyumbani kwangu, kumbe ni ametoka lab, ni wa maabara. Hatari ulimwengu tulio sasa jamani. Ina Isaya, kama makini baba, usioe Dada alitengenezwa kwa maabara, wanatengenezwa sasa hivi, imetengenezwa. Nafika kwa Gertrude mamangu pale, unamuelezea mama, nimeangukia, nimefaulu. Nenda Mombasa huko kwenye Bible school ukaona kwenye weekend hizi kulikuwa na mkutano wa Injili na ukaattend, ni vizuri. Ukaona kidada kinaimba maiki, jamani, kimekaa. Ukasema ehe, nitataka kujua akishuka madhabahuni huyu, nataka kujua ni single ama hivi yuko taken. Kishuka tu na mwandama. Excuse me sister, Bwana asifiwe. Naitwa Isaya, nimeokoka, nasoma Bible school. Ulipokuwa unaimba tu nisikia tu kitu kikiniambia, dada, sijafikia lakini nahisi wewe ndio utakaye kuwa mke wangu wa my future wife. Maana kwa jinsi nilivyoona. Naye kwa sababu ametengenezwa kwa ajili ya hiyo. Maana sasa hivi ndio mambo yalivyo tena, performance ni kwa ajili ya kuvuta macho ya watu. Sio wote wanaoimba wana haja ya kumtukuza Mungu. Wengine huwa ndio umepata nafasi nzuri ya kujiweka display. Ndio unaona mtu anaimbisha, lakini ukimtazama anavyofanya unaona mtu yuko sokoni. Kabisa anavyojiweka. Sasa ili aweze kunasa macho ya wanaotafuta pale, unajipelekea vitu vyako vya maabara. Tunakusifia, tunafanya harusi ya vigelegele, tukisema kweli, Aisha, unajua kuona my friend, uko vizuri. Baada ya harusi kumalizika, umeenda na mwenzi nyumbani, acha aanze kufua vile vitu. Hata meno yalikuwa ya kuwekwa. Ukilala mtu na sasa unajua umeshafunganishwa na hakuna reverse. Siku zote amekuchekea jino jeupe, asema nikiona haya meno hivi basi nasikia nywele zinasimama. Sasa na ninasikia yale meno ya kuwekwa ni mazuri, nasikia sijui watu hawalali naye, anatolewa kwa usiku ndio uvae asubuhi tena. Sikia kama hivyo. Sasa wewe unataka kulala, unaona mtu anamkia mtu mkoko. Alafu anakuja jinsi alivyo. Vipi tena sister? Ndio hivyo. Unajua ilitokeaga, ilitokeaga, ilitokeaga na sasa ndio hivyo. Lakini usijali, kesho si nitayavaa tena. Sema kai, leo kumbe tena nilikuwa nimetengenezewa. Kila kitu anavua, anavua, anavua. Akikaa jinsi alivyoumbwa, unasema mashaka haya. Sikuwa nimemjua, kumbe huyu nilikuwa naona siye ndio mtu halisi huyu. Utamfanyaje sasa? Utanisamehe bro, utanisamehe. Sasa ilikuwa nifanye hivyo tu. Unajua hii dunia usipokuwa mjanja utazeekea kwenu. Utafanyaje? Na mimi sikutaka nikupoteze. Usijali, si bado nitavaa kesho na watu wataniona, bado utapata zile sifa ya kwamba nita maintain. Uishi uongo design hiyo. Sasa hiyo ndio ulimwengu ulivyo, na torati iko kukuweka. Yesu siku moja nilikueleza katika part 1, kakwambia kwamba Yesu aliwafananisha Mafarisayo na nini? Na makaburi yaliyojengwa maridadi kabisa, lakini fukua pale ndani, utakachokipata utatamani kuangalia tena ni mifupa. Hai, lakini juu imewekwa vizuri. Kwa hiyo ndio nikakwambia yule mama aliyesema usiketie hiyo kaburi unaketia mama yangu, kwake anaona hiyo imepigwa plaster vizuri, ni ndio mama huyo. Lakini mama sura hapo ndani anavyokaa ungefunuliwa ni vitu vingine. Wokovu tunaoishi unavuka hapo kwa muonekano wa nje na kusarenda moyo wako kwa mtu autengeneze. Kaa jinsi ulivyo, kaa katika uhalisi wako. Bwana asifiwe. Yaani dada, kama uko hapa hujaolewa, ndugu hujaolewa, kaa jinsi ulivyo tu, jiweke vizuri, jiweke nadhifu, tosha, usijiongezee vitu. Kama una upara ukiwa kijana umefika huku, ridhika tu, yuko mtu atakaye kupenda jinsi ulivyo. Kama ngozi yako iko kama barabara ya lami, tulia tu, yuko mtu atakaye kupenda jinsi ulivyo na itakuwa furaha zaidi. Hakuna haja kujipake vitu kuziba mabonde ambaye atakuja kufunuka baadaye na ibaki balaa siku zote. Ulinidanganya hivyo, hata siwezi kukuamini tena. Kama unaweza kunifanya mjinga hivi, kumbe hivi vitu ulikuwa umevaa.
What are you taking me for? Yeah. Inakuwa hivyo, usiniangalie mimi hata ndio hivyo sasa, ndio mtaishi hivyo. Mtaishi I'm sorry, I'm sorry. Ah, kama unaweza kuni you fool me. Ah, you fool me. Yaani uliona mjinga mimi. Eh? Ndio hivyo tena. No reverse. Unaitazama certificate of marriage unasema what did I do? Mimi nimeoa nini mimi? Unakumbuka hata video ya harusi yako hutaki kwenda kuichukua. Najikumbusha nini? Nikiangalia najikumbusha ule ujinga nilifanya. Najiona ndio huyu mimi bado sijaingia kwenye mtego naenda kujiingiza. Najikumbusha ningekuwa nimegundua nikajutia hapa. Yaani sasa ile nainuka kwenye kiti niende kusema nisema ningekatalia. Jamani, si kitu kingeniambia nikafyetuka, nikakimbia niepuke balaa hii. Lakini haitokei. Ndio uko hapo tu ndio unacheka. Ndio wewe, ndio wewe. Inua kama ni yeye, fungua kama ni yeye unafungua. Ni yeye kabisa. Hakuna kitu unaona hapo. Yeye yuko ndani. Unaona ngozi ya kondoo, mbwa iko ndani. Hiyo ni ngozi tu na hukujali. Umevikwa wataalamu wako wa kukuvika ufanane na kondoo kabisa na uolewe vizuri. Alafu baadaye unajua ngozi ya kuwekwa itakauka, so inabidi itoke. Navuliwa, si mbichi, haiko hai, kwa hivyo haiwezi kudumu na wewe. Unatamani harusi iishe haraka kabla haya maua hayajanyauka, ikaharakishe ikiwa fresh hii rose ikiwa imechanuka, maana ikiendelea kukaa inazidi kukunjika. Na mwagia mwagia maji, lakini ikifika muda wake ndio hivyo tena. Sasa mkifika pale ndio mnaanza kutoa vitu vingine. Oh, tupumzike, we thank God. Ilikuwa ni mambo mengi yenyewe kwako, ilikuwa mambo mengi. Kujizuia hivyo, kujifunika hivyo, kujidumisha, kuficha huo uongo siku zote, ilikuwa kazi ngumu. Ndio utawali kila kitu. We utafanya mwenzio hata kama alikuwa ametoka kidogo, akirudi anaanza kukugombeza, umeingiaje hapa kwangu? Where is my wife? What do you mean? Maana unashindwa, huyu mgeni ameingia kwa nyumba yangu kufanya nini? Nani wewe? Ukiangalia hapo kando unaona madude ya vitu vilivyovuliwa, ndio huyo huyo. Hicho ulichokuwa unaoa hizo hapo. Vita kila vitu bandia viko hapo, viuno bandia, maziwa bandia, kila kitu bandia, yote iko hapo. Yeye sasa wewe unakuta hapo ndo anataka umuone halisi. Darling, tumefaulu, harusi ilifika vizuri. Nani wewe kwani? Mbona sikuelewi? Sikuelewi nani huyu? Mbona unakuja kutuharibia honeymoon yetu wewe nani umekuja? Honeymoon yenu na nani? Sio mimi. Jamani, wokovu ni mzuri. Kaa jinsi ulivyo. Roho ya mtu uwe, usikae na unafiki. Unafiki nilisema asubuhi ni kutokeza tofauti ya vile ulivyo. Ndio na maana nahurumia wanaume wale ambao hawaongozwi na Mungu, hawana Mungu ndani, wanajipelekea vitu vya maabara nyumbani, na ulimwengu uko mbele mno, hata huwezi tambua kama kweli huyu ni wa kutengenezwa. Wanafanyiwa surgery, wanafanyiwa upasuaji, wanatengenezwa kabisa. Sasa kitu artificial kikiwekwa ndani ya mwili wako kiko na expiry, kina matatizo. Lakini Yesu asema sijakuja kuitangua sheria, nataka ni deal na moyo wa mtu, ili wale watu mnaokuwa nao kanisani ndio wale kutoka kwa mioyo yao. Kwa maneno mengine, lile kanisa ninataka kujiolea ni lile ambalo ni halisi, nataka moyo wa mtu. Wakati wa uchaguzi, mfalme wa Israeli akitakikana kuchaguliwa, Yese aliambiwa atatoka kwenye nyumba yako, mfalme wa Israeli. Atatoka hapo kwa nyumba yako. Ndio watu wakaangalia wakasema, wow, sasa Eliabu, wewe unajiona jinsi unavyokaa, umejimu, umejenga vizuri, ukisimama hivi unakaa mfalme kweli. Ya, Eliabu akaona yes, sawa baba, niko sawa na hii nchi kulingana na misuli yangu na nina command yangu, nikisimama hivi nikiongea, yani muonekano wangu, mapozi yangu, mimi nikisimama hivi kila mtu atatii. Sema sawa mwanangu.
Akawapanga vizuri. Sasa wakianza kuitwa Eliabu sogea. Jese, nani Samueli ama yule ambaye alikuwa anataka, alikuwa ni nani ameshika mafuta? Usiuniambie. Nani? Samueli. Samueli. Hii ni wanafunzi wa Biblia bwana. Samueli. Haya. Sasa anaanza kujaribu kumwaga mafuta, amekataa. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hivyo hivyo mpaka mafuta amekataa kwa wote. Kuna mmoja ambaye alikuwa amekuwa ignored. Wewe mtoto, toa mifuko leo, kuna shughuli ya muhimu hapa, watoto endeni mkacheze, nenda huko mbali, kuna shughuli ya muhimu hapa. Kumbe huyo mtoto unayetoa ndio moyo wake unaonekana. Hapa kwingine ni madude, ni madude tu, lakini moyoni hakuna kitu. Sasa Mungu anataka kudili na mwanadamu halisi, ya kwamba si kwa juu, ndani ya moyo. The Bible says that David was a man after God's own heart. So the heart of David was seen. Ulionekana moyo wa David hata anapokosea na kwenda na Bathsheba. Mungu anaangalia moyo wake unasema nini? Ni moyo uliojaa na toba, ni moyo unaosikitika, ni moyo uliokusudia kumpendeza Mungu, ni moyo unaoharakisha kwenda kwa toba kwa sababu umeunganishwa na Mungu. Ni mtoto mtiifu ambaye akikosea hangojei kura zipigwe, ifanyiwe mambo, wafanyiwe uchawi. Tunataka tupige hivi, ikiruka kwa wewe utajua ni wewe. Hakuna hiyo. Mtoto mtiifu akimesi hangojei kushtakiwa, hangojei kusemekana kama alionwa, anajipeleka mwenyewe. Mami, nilipokuwa ninaosha kikombe, sahani ilianguka ikavunjika, naomba unisamehe. Lakini mwovu anaficha na afunika mpaka kupatikane mtu aliyemuona akaseme nilimuona ni yeye amevunja. Mzazi ahangaike, ni nani? Si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, mpaka kutumike. Kuna mtoto mwingine alikuwa anakisimulia akasema ya kwamba walikuwa si wamekula nini, si sukari ama ni kitu gani? Kuna kitu walikuwa hali za watoto tena. We kama hukuwahi kufanya hayo, shukuru Mungu. Mimi katika utoto nilikula sukari, ni tamu. Nenda pale unachukua mkebe, unachimba na kijiko kile kubwa kabisa, unaweka mdomoni. Unakunywa tu, nakula sukari. Wewe hukula bwana. Wewe ulizaliwa tangu tumboni mtakatifu. Sasa wana hawa wakala, mama akaja. Nani amekula? Si mimi, si mimi, si mimi. Mbona akasema? Alafu mama akasema, yule aliyekula baya limpate, lani mwingie mpaka akauke mpaka maini. Mtoto akasema hapana, mimi ni mama, ni mimi. Aliogopa hiyo laana. Alisema we ni nyamaze hivi ningoje hicho kimetamkwa kinipate. Ilibidi aseme mama, ni mimi. Nisamehewe hiyo uliotamka we, hapana. Afadhali kama ni kiboko nitandikwe iishe. Lakini hiyo uliyosema ni nyamaze nijifanye najua, nije kukauka hiyo imesemekana maini. Sasa ikawa akapona, na kama alishughulikiwa ilikuwa heri zaidi. Yaani mtu ambaye ana hofu ya Mungu hujisema mwenyewe kwa sababu ana lengo la kutengeneza, sio lengo la ujanja. Ukimesi macho yako yaangalie remedy itapatikanaje. Usijisifie ujanja. Umekosea, tafuta kutengeneza. Umekosea, tafuta patanisho, ukae sawa, kwa sababu ujanja hautakusaidia. Usikosee ukasema hawajaniona, no one see me, saw me, kwa hiyo no one sees me, no one saw me, kwa hiyo itapita hivyo. Hasara itakuwa kwako wewe. Kwa hiyo unaangalia, unashughulikiwa moyo wako umebeba nini. Wanadamu wanakusifia kwa sababu hujawahi kuingia kwenye shamba ya mtu, lakini kumbe kwa kutamani vile tayari inaonekana iko ndani, na unaambia kwamba wakati watu watakapohukumiwa jehanamu kwa ajili ya wizi, wewe pamoja na kutogusa, ilionekana moyoni inakupasa uandamane nao.
Sasa ndio pale unaambia Bwana, ninakuja mbele zako na kukubali Kristo. Siku moja David alipokosea Mungu, wacha ya hiyo, aliambiwa sasa, kwa kosa hili chagua, nikuachilie kwa maadui wakushughulikie au uende mbele za Mungu mwenye hasira. Akaangalia, kweli Mungu hapa amenikasirikia, sitapona. Yaani hapa na imenipasa adhabu. Nikiachiliwa kwa maadui nao Mungu bila utetezi wake pia wataniangamiza. Akasema wacha basi nimgeukie Daudi niliyemkosea. Kuna vile ninaweza ongea na yeye nikamkumbusha rehema zake. Hiyo ni David. Moyo wake ulikuwa hivyo. Ndio maana akakuwa located. Mungu akamlocate mahali alikuwa. Ametazama hawa watu wote ni mionekano ya juu, mioyo yao imeangalia kando. Ndio nikakwambia last time, kuna mtu jeuri atajifanya amesimama kwa heshima, lakini moyoni ananung'unika. Hasimami kwa kukuheshimu, anasimama kwa sababu huwa kunasimama na ananung'unika. Kwani huyu naye mpaka watu wamsimamie, anasimama. Sasa japo unafanana wote na wenzako mmesimama, lakini moyoni mwako unaguna. Huko kuguna ndio Mungu anaona na atakupigia hiyo. Utashangaa ulisimama lakini bado unapigwa kwa sababu umeguna. Yatendeni mambo yote pasipo mashindano wala manung'uniko. Yatendeni. Ulitenda kweli, lakini moyo unanung'unika, ni zero work. Machoni kwa mwanadamu kweli uliolima shamba zima, na tunakupongeza na hata tunakuombea maombi yako. Jamani, shamba lote hili mama fulani ndio amelima vizuri sana. Nasikia tu ndani ya moyo wangu aje hapa, piga magoti tumuombee katika jina la Yesu, mema andamane na wewe. Kumbe Mungu anaangalia kipindi kile unaanza mpaka mwanzo, umelaani watu. Nalima tu peke yangu, kaeni nyumbani hivyo hivyo, na ndio mtazidi kuishiwa. Unalima, kaeni nyumbani hivyo hivyo, ndio mambo yataharibikia. Unalima tu, unalima tu, tunatangaziwa kazi, alafu nyinyi ya mji endeleeni kustarehe. Biblia inasema kwamba heri ole wao wanaocheka sasa watalia. Chekeni sana manyumbani mwenu, mniache ninalima peke yangu, mtalia. Unakaa kama mtu unajua maandiko kweli kabisa, lakini heri mimi ninayetoa jasho hivi, ninayelia sasa nitaburudishwa, nitafarijiwa. Aliyekuambia usema hayo yote nani? Unaharibu. Sasa umekuanzia mwanzo mpaka mwisho, kumbe unalima ukilaani, unalima ukilaani, unalima ukilaani, umeokota yote yaliyozungumzwa. Ninalima hapa na njaa. Nyinyi basi jamani, hata hamkuja sasa, hata hamwezi kujali anayelima, angalau mkatoa kitu akala, lakini mtalima na njaa hivyo hivyo, na ndio maana pesa zenu mtapata, lakini Biblia inasema mtakuwa mnatoa pata pesa, lakini zitaingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka, itatobolewa na mtazidi kuwa maskini. Nitalima na njaa hivyo hivyo, hamtoi ni angalau nile. Vizuri, unakazana kabisa na unasikia ni mtu wa kiroho. Mtu akikusikiza akikurekodi anasema najua maandiko huyu. Mpaka unamaliza kutoka pale chini mpaka unamaliza ukilaani. Heri wale ambao wanaochoka sasa watapumzishwa, na nyinyi huko manyumbani kitaumana. Wacheni tu, lakini wanayemngojea Bwana. Mimi ambaye nimerauka kutoka asubuhi mpaka jioni, thawabu yangu iko. Lakini wapendwa, unasimama na hasira kesho yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu alinitia nguvu, lakini nataka kuambieni wapendwa, msipobadilika hakika maisha yenu yataharibika, na mtaniona vile mimi naendelea. Maana mchungaji akitangaza, mimi huwa najitolea yangu yote. Wapendwa, kulima shamba peke yangu, mtu peke yake sio rahisi, lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu. Nikamwambia Bwana unikumbuke, hakika sitafanana na hao ambao wanakaa nyumbani. Hauna tofauti na Farisayo ambaye alisema mimi si kama huyu mtoza ushuru. Unaona mtu amejitahidi katika haki yake, lakini kila ongeapo anapiga wenzake. Sasa Mungu akiona moyo kama huu, unafikiri huyu mtu anajitengenezea mbinguni?
Lakini kumbe hakuna kitu. Mtashangaa, mtashangaa Gertrude, yaani tumeingia mbinguni tunashangaa Gertrude ile nyumba amepata inanishangaza. Nyumba imeinama hivi na kule kujitolea kote, ile mama alikuwa anarauka, anaosha, analima, anakuja mapema. Mama watu tukiambiwa tutoe hewa kwanza, kuimba, yani ninashindwa, nyumba yake imeinama hivi, sielewi. Kumbe aliyafanya yote, lakini na kinyongo na uzito mwingi. Anapangusa viti, wenzake wameketi, navipangusa nyinyi wakubwa mje mkae. Napangusa. Umemaliza kupangusa, wenzako wanaingia, unawatazama na jicho lingine la mbuni. Ndio mnakuja hivyo wakubwa. Njooni mketi, nimewapangusia. Unasema moyoni, moyoni tu, usemi ukisikia mama nami anaingia, Bwana asifiwe sana mama, karibu, ndio mmeingia. Lakini moyoni, kuleni, kujeni, mketi matajiri, keni, ndio mkae. Kaka kidogo mzee mwingine ndio anaandika, mzee umeingia, karibu sana, habari ya nyumbani, ndio nafika. Moyoni inamaliza, la, weze kukaa, wakubwa nyinyi, wakubwa, keni, mmepangusiwa. Moyo huo. Unaweza kuishi na mtu ukamsifu kwa mwonekano, lakini moyo ni mwingine tofauti kabisa. Sasa hiyo ndio Yesu anayeongea. Hajawahi kugusa mke wa mtu, lakini Farisayo ameishi na tamaa hiyo muda wote. Anajichunga mikono isiguse, lakini ndani kumejawa na hali hiyo. Anasema mimi naenda further than that. Kitambo mtu auwe na shughulikia moyo, hautapata wazo la kuua. Kila kitu kinaanza na wazo. Ndio ujenge nyumba yako, kwanza unawaza, nataka hapa nijenge nyumba nzuri na ikae hivi na ikae hivi na ikae hivi, unawaza. Inaanzaga na wazo. Ndio maana Biblia inasema silaha zetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuangusha kila wazo na kuangusha kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo unaangusha ngome na wazo. Unaweza kuwa hapa lakini kuna mawazo ambayo yako ndani, yako ndani. Hatuoni kuku lakini tunaona mayai. Kuna mayai ndani na unaendelea una hatch. Ni kutoka tu hayajatoka. Baada ya muda nikitaka kusiwahi onekana kuku na kuwa navunja mayai, si haitawahi kuonekana. Lakini yakiachwa ya hatch kutatokea kuku. Sasa ili kuku gushi zisionekane, mayai yanamalizwa mapema, mambo yanakuwa nip in the bud mapema kabisa. Kwa hiyo Yesu anadili na mtu, anamwambia vile mmeambiwa na Wafarisayo mkajitahidi kujizuia, nimekuja mimi Yesu niingie ndani yako ning'oe, ili using'ang'ane kujizuia. Manake watu wengi wa kujizuia hawakufaulu. Kila siku wanang'ang'ana kutimiza sheria, lakini wanavunja hiyo nyingine, wanang'ang'ana lakini wanavunja nyingine. Kwa hiyo sasa Yesu akazungumza vile, mumesikia ya kwamba imenenwa, verse 38. Tuko pale kwenye verse 33. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuri ila utimize Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana hiyo wala ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Verse 37, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Unaona standard ya mwokovu. Ndiyo yako hiyo ndiyo. Ni nani amechukua ile 200 ilikuwa mezani? Si mimi na ni wewe.
Mpaka tutafute tuulize ni nani alikuwa hapa? Ah, nilikuwa. Ni nani amechukua? Nilimuona ni fulani. Ndio sasa uyeyuke uone haya. Mwokovu si wa kutafutiwa ni nani ameona, bali ndani ya moyo wake umetenda, ndiyo nimefanya, naomba msamaha. Ni mimi nimechukua, ni wewe umechukua, ndiyo, ibaki ndiyo, na sio iwe sio, si mimi, na isiyo ile ya kusukumwa mpaka useme ukweli. Huo si uokovu. Kama ili useme ukweli mpaka usukumwe, basi huo si uokovu. Umefanya hata kama ni mbaya vipi, sema ni mimi. Hata ndio kotini inakuwa hivyo, ukiadmit kesi inakuwa rahisi, yani upotezi wakati. Lakini sasa Kikristo pia kiuokovu, watu tu wanataka nitakana, kwani waliniona na unakaa hivyo mpaka utishiwe. We mtoto, nani amekula hii? Si mimi. Sema ukweli. Si mimi. Sema. Ndio mimi. Kwa Mungu hakuna kuulizwa mara mbili tatu, naambiwa ndio yako, basi tunabaki. Jamani, sadaka tulihesabu. Dada fulani Masi, ni wewe ulihesabu, zilikuwa 2230. 30 haipo. Ulichukua? Hapana. Basi tumemaliza, tunashika shughuli zingine. Hiyo ingine kama ulichukua ndio umesema hapana, sasa itakuwa shida kwako, lakini mpaka tukutolee macho, sema vizuri, sema vizuri, 30 kwa basi, wacha tu niseme. Hakuna mwokovu hapo. Hapo hakuna mwokovu. Ati basi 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 niseme basi. Wacha niseme basi, hamna hiyo. Sema tu ya kwamba kweli ni mimi nilikuwa nimebeba hiyo, na nikakumbuka sina mboga, na nikachukua 30 nikijua kwamba nikifika nitaireplace, nikasahau sikuja replace, nikaja kuipeleka hivyo ikiwa imepungua. Naomba unisamehe. Utaeleweka ama hutaeleweka? Kuliko kusema ai, sijui. Sijui. Mama P, si unajua Mungu akikukasirikia, unajua inaweza kuwa laana kwako. Mambo na laana tena, basi sawa pastor, acha niseme ukweli. Ndio yako iwe ndio. Ni ukidili na mwokovu halisi kuna raha sana, lakini ukidili na mtu mwokovu bandia ni matatizo makubwa, kwa sababu tunakuamini wewe, tunakupa ufunguo tukijua umeng'olewa meno, na tunakuachia hapo tukijua ameokoka, na tumekufungia hapo ndani tukijua wewe ndio mlinzi. Kila tukija tunaona vitu viliumwa, kumbe yule tunayemwamini achunge ndio anaumwa, anauma, viko mikononi mwake. Unaona hiyo kazi ni ngumu sana, inside job. Yule mtu unayemwamini wa ndani ndio anakutafuna vizuri. Unaona Yesu, wale watu walikuwa na shida ya kumtambua Yesu ili waweze kumsulubisha, walikuwa wanafanana fanana. Sasa tutamjuaje Yesu ni nani? Wakaona sasa kumjua Yesu hapa, we have to get an insider, mtu ambaye atakubali kutushikia, maana wao wanajuana. Judas akapatikana na hiyo kazi ikafanyika. Sema hamna shida, nilipeni kile mtanilipa. Mimi niko tayari. Akalipwa na akambusu. Tena nitamuuzia huyu bwana kwa namna ya salamu zenu, hata hamtajua. Ujihadhari na watu wote wanaokuhagi ovyo. Si wote wanaokuhagi wanamaanisha upendo. Mwingine na kuhagi, kumbe ndo anasema ndio huyo. Na yule anayekuhagi, kawaida mtu wakihagiana, si mmoja anaangalia kule, umekuja hivi. Wewe unayehagi tunakuangalia uso unasema nini? Na kuhagi wewe umeangalia huko, kumbe mimi hapa natupa ulimi. Alafu naonyeshana. Huo mkono mwingine ni huyu. Na wewe uko hapo tu unafurahi, dada ananipenda huyu, unahagiwa. Ukiachiliwa hivi unaona watu wakikukamata. Wamejuaje hawa? Kumbe hukujua kuna mtu aliyekukumbatia akaonyeshana. Hatari.
Mwenzako akikumbatia na kuonyeshana vitu vinakuanza huko. Tulipotoka pale silali, tulipotoka pale silali. Kumbe kuna Judas hapa. Kuna Judas ambaye kwenye sherehe yetu ya kumshukuru Bwana alikimbilia kusema ni mimi nitasafu. Nataka uangalie fulani huyu yuko mstari wa mbele sana na kumpata huwa sio rahisi. Mara nyingi tukimtega harusini huwa ameponyoka, tukimtega matangani huwa ameponyoka. Kwa hiyo sherehe tutampataje? Si mnapika kanisani? Ndio. Unatakaje kwani? Tunamtaka huyu. Sawa, mimi nitakuwa jikoni. Inawekwa kwenye ukucha, na wakati inatoka kwenye sahani inawekwa dole. Alafu naletewa, karibu mpendwa, na unakula. Mmekimya eh? Weka kwenye ukucha tu vizuri, na ukitoka pale njoo na hiyo sahani, alafu inatiwa dole hiyo sahani, inasalimiwa kwenye supu juu, alafu ndio analeta vizuri. Haya, na tumeombea jikoni, endeleeni. Ama na tushukuru. Alafu sasa na amehakikisha ile sahani iliyosalimiwa ndio hiyo umewekewa. Tena imejazwa na nyama zaidi. Unaona, yes, nimepewa heshima, labda nimejaziwa. Wanaopenda kuvuruta usuchi zimewekwa hapo mbili tatu. Sasa Yesu alikuja kushughulika na hali kama hizo. Yesu akishughulikia mioyo yetu hapa namna hii, hakuna mtu aina hiyo atapatikana hapa, kwa sababu huo moyo wa kufanya hivyo unatoka wapi? Hauko, kwa sababu iling'olewa. Lakini mioyo isiposhughulikiwa, utavaa smart, utatoa sadaka, utapika chapati wa kwanza, utafanya yote, lakini na nia zingine. Tutaishi kulia mpaka siku tutakapojaliwa neema ya kugundua hivi kumbe huwa ni mwenzetu hapa hapa jamani. Mpaka siku nilipomshika. Unasemaga jamani, vijiko vinapotelea wapi? Mimi nilimuona, hata sijui ni nini kilinifanya nirudi pale. Nikarudi nikaona kabisa mtu anaweka vijiko na huwa anavifunga kwenye mfuko mwingine huko kwa ndani ya leso. Nilishangaa na jinsi Mungu anapenda kuaibisha, zikaanguka. Nikamuuliza mama, vijiko vinaanguka kutoka wapi hapa? Sasa si tuokokeni bwana, tutengeneze moyo bwana. Hata nikisahau 1000 inaanguka hapo, unaniokotea tu. Sio unachukua unakumbuka mashida zako, na hata neno katumia, nikija nikiuliza hata umekuja uso tu. Jamani nimeangusha pesa, jamani nimeangusha. Umechukua kimya. Bwana, mtu anastahili kuwa makini na vitu vyake bwana. Wewe unaangusha hivi kwani umekuwa mjinga? Mungu amenikumbuka. Mungu amenikumbuka. Mungu amenikumbuka. Cha kuokota si cha kuiba. Wewe si pastor, Mungu atakupa vingine. Wokovu ni mzuri bwana. Wokovu ni mzuri. Tuishi huru bwana. Tuishi huru. So ndugu wewe na ndugu wewe, ndugu wewe, nimekupa sadaka mhesabu, lakini mpaka tena nipate kibarua cha kuja kukaa hapo. Naangalia vile unahesabu. Unahesabu, unasema, unahesabu 9 unaweka hapo, 10 inaingia kwa mkoba. Unachukua tena 9 kwa mkoba zingine. Unanipa kazi mpaka niangalie. Nasikiaga dada defense anakuwa na shida. Nataka leo nijisake mahali haoni mpaka nimshike leo. Kwa nini kila kihesabu sadaka kuna mkoba pale? Nilisikiaga na mpaka nifuatilie. Kazi yoyote kaa tu. Okay, ametumbukiza ehe, ametumbukiza. Ndio sasa nikushike. Kuuliza ulichukua? Hapana. Ulichukua? Hapana. Tumeambiwa ndio yetu hiyo ndio. Sio yetu hiyo sio. Ukishasema si wewe, basi nikuache. Alafu mwenye hizo hela akikuangukia itakuwa balaa zaidi. Heri ungekubali, jamani, mimi nisamehewe. Anania na Safira walifanya makosa hayo, ndio yao haikuwa ndio. Kweli hiyo ndio thamani mliouza shamba hiyo? Ndio.
Na hiyo haikuwa ndio ndio, ilistahili kuwa hapana, ikawa cost. Hapo ndio wokovu. Ukiangalia hiyo, ukienda ukisoma taratibu hii Mathayo 5, hotuba ya mlimani inakutengeneza wewe mteule wa Bwana. Kiweke vizuri. Ukijipata hutoshei, mwambie Bwana nisaidie. Ukijipata umepungua, mwambie Bwana nisaidie mpaka utoshee uwe sawa sawa. Naomba tusimame ili tuwe na muda mzuri wa kumwomba Mungu. Moyo wako unaujua ukoje?